Wako tayari. Nafikiri miezi 3 tumefanya mazoezi, wamepewa psychological training, wamepata physical training, skills wamepewa. Kwa hiyo tuko tayari. Basically we are ready to go and defend the title. Kitegemea kwamba tutafanya vizuri, tunaenda kuwakilisha vizuri. Nia yetu ni kuiwakilisha nchi yetu vizuri na kurudi kama washindi, na of course tunaomba waendelee kuombea dua, lakini waendelee kusupport initiatives kama hizi za kuwasaidia watoto wetu, ndugu zetu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu au hatarishi.
Matayarisho yetu yamekwenda vizuri, yamekwenda vizuri katika maeneo yote matatu, kwa maana ya saikolojia, utimamu wa mwili, lakini pia wakati mwingine unaangalia na resistance ambayo ilikuwepo kwa huko siku za nyuma, kwa sababu Tanzania mara zote imekuwa ikifanya vizuri kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kwa ugumu huo, lakini tumejiandaa tukiamini kwamba tunakwenda kukutana na ushindani, kwa sababu hata nchi zingine zinajua Tanzania ni timu nzuri, ni timu ngumu. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa katika hilo, na tunamshukuru Mungu kwamba leo ndio siku ya safari kuelekea kwenye mashindano yenyewe. Na tuwashukuruni pia nyie medias, mmekuwa bega kwa bega na sisi, lakini mara zote mmekuwa mkitupa matumaini na mkitujenga, kwa sababu mnajua historia ya timu hii huko nyuma, lakini mnajua historia ya Tanzania kwenye mashindano haya. Kwa hiyo mara zote mmekuwa mkituuliza, kadri mnavyotuuliza sisi tunajijenga zaidi.
Upande wa wachezaji tumejiandaa vizuri na tunaahidi tuenda kufanya vizuri, maana tumejiandaa vizuri toka mwanzo, tunasimamiwa na usimamizi wa kampuni ya MOIL na wengineo. Nashukuru tumejiandaa vizuri, tuko tayari kwenda kwenye mashindano.